Najua hapo utapata kila aina ya watoto. Mwaka huu ukipata wa kiume, basi ajaye atakuwa wa kike. Kama ukipata wa kike, ajaye atakuwa wa kiume. Utapata kila aina ya watoto.
Kwa hiyo unataka nijaze darasa mule ndani?
Jamani we naya.
Tandika mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti jikoni, jina lake likiwaka.
Karibu Rayana.
Asante.
Ujio wako kwangu ni muhimu sana, kwa sababu kipindi kama hiki watu wa karibu yangu ni muhimu sana kuja nyumbani kwangu.
Usijali Fiona, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Wakati kama huu unahitaji faraja sana kutoka kwangu, na ndo maana nipo hapa.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kiukweli na furaha sana, na ninakuombea kila siku itwayo leo. Mungu akufanyie wepesi. Najua una kiu sana ya kuwa mama, ila katika hichi kipindi ambacho unakipitia kwa sasa, ukichanganya na hali ulionayo, unatakiwa makini sana. Mama mjamzito hatakiwi kuwa na mawazo. Pia mtangulize Mungu katika kila jambo. Binadamu sisi hatupendani. Husda, vijicho, wasiokupenda. Muombe sana Mungu.
Amina.
Asante. Habari yako?
Salama shemeji, za kazi.
Salama tu. Uko vizuri? Oh, safi sana.
Mume wangu, nikuandalie maji uoge ndio upumzike au unakula ndio upumzike?
Nafikiri ukiniandalia maji itapendeza zaidi, kwa sababu nimesweti sana, kwa hiyo nikioga pia mwili wangu utakuwa comfortable.
Sawa mume wangu, tangulia nakuja.
Sawa.
Mwalimu, leo kuna jambo kubwa na la siri nahitaji kuongea na wewe. Naomba uniahidi kwamba utanitunzia siri. Niko tayari kulipa kiasi chochote cha pesa kama tu utatunza siri hii.
Dazuri, mazungumzo gani hayo ya siri? Maana mimi na wewe tukikutana mazungumzo yetu huwa yanakuwa ya kawaida sana. So leo umenishangaza sana ulivyoniambia una mazungumzo ya siri na mimi.
Tandi, nahitaji taarifa za Tandi za kila aina akiwa ndani ya shule, awe amefika au hajafika, ameingia darasani au hajaingia. Taarifa zake hakikisha unanipa mimi, tena taarifa zilizonyooka.
Niambie rafiki yangu.
Kiukweli sina usemi, mmependezana sana na mnapendana sana. Yaani kuna wakati mwingine mpaka natamani.
Sawa, asante rafiki yangu. Si unaona mume amerudi? Kwa hiyo ngoja ninyanyuke kwanza nikamsikilize na nimwandalie chochote kitu, alafu nitarudi tuendelee na mazungumzo yetu.
Usijali Fiona, kwa sababu ni wajibu wako.
Nenda kamwandalie mumeo, mimi nakusubiria, hamna shida.
Sawa kipenzi.
Tandika kaa mlangoni, macho yamejaa maswali, anasi
Pia muda wa kutoka shuleni, kabla hajafika nyumbani kwao, hakikisha anaonana na mimi kwanza. Ukiweza kufanya yote hayo, utakuwa rafiki yangu sana na nitakulipa vizuri, ila tu uweze kutunza siri.
Nzuri. Kwa nini Tandi? Na unajua fika pale shuleni tuna wanafunzi wengi sana. Kwa nini sio mwanafunzi mwingine ni Tandi tu?
Fanya nilichokwambia, alafu mengi utayajua mbeleni ukiwa karibu na mimi.
Sawa.
Tandika kaa mlangoni, macho yamejaa maswali, anasikia sauti.
Mwalimu Boke, wewe tena? Kwa nini wewe sio mwelewa? Nimekwambia sitaki kukuona nyumbani kwangu wala sehemu nyingine yoyote ile, kwa sababu wewe habari zako ni Tandi Tandi Tandi.
Hapana mama Tandi. Mimi leo sijajia hilo. Kuna taarifa nimekuletea, lakini hizo hizo zinazohusiana na taaluma ya mwanao. Mimi kama mwalimu nimeona bora niwafanyie wanafunzi wangu muda wa ziada. Nimetenga muda wa ziada kama tuition kwa watoto wenu. Kwa asiyekuwa na kitu, waandae tu vitendea kazi vya watoto, yaani daftari, peni, penseli na vitu vingine. Lakini kwa wenye uwezo watatoa kiasi kidogo cha pesa. Alafu kingine mama Tandi, kuna mtu nilikutana naye anaulizia taarifa za Tandi. Kwangu mimi nimezipokea kwa mshtuko kidogo. Sijajua kwa kwao utazipokeaje.
Sikia nikwambie, hizo habari za Tandi, masomo ya ziada, wewe nenda kamsaidie kama umeamua kumsaidia huyo Tandi. Mimi hainihusu na sitaki uniletee taarifa yote kuhusu Tandi. Nielewe. Na sio kwamba nakufosi, wewe unatakiwa kwenye akili yako ujiongeze kwamba mama Tandi hataki kusikia habari za Tandi. Na huyo mtu anayefuatilia habari za Tandi, si ndio vizuri? Ndio usalama wangu mimi. Mpelekee taarifa zote ili usiniletee mimi, kwa sababu mimi nishakuonya, sihitaji kusikia habari yoyote kuhusu Tandi. Huyo mwenye kuhitaji taarifa za Tandi mfikishie tena kwa uharaka zaidi. Nadhani umenielewa. Kubwa zaidi nililoleta hapa, ujiandae unisindikize shopping.
Umejuaje shoga yangu? Yaani hapa nilikuwa naangalia nguo hivi, nilikuwa nawaza ukija sijui zitakufaa.
Hapana, nataka ninunue maternity fulani hivi ya kisasa. Nataka ninunue vinguo vifupi, yaani nikivaa kimejimwaga mwenyewe najimwaya mwaya ndani huko na enjoy. Si unajua tena Hali hii niliyokuwa nayo, kwa nini sijiachie wakati nilikuwa ninateseka kipindi chote?
Sawa, mimi sina shida. Vipi mambo ya bibi Shaa? Ushajua mtoto atakuja aina gani au unahisi nini?
Wa kiume.
Jamani, mimi nakuombea. Najua hapo utapata kila aina ya watoto. Mwaka huu ukipata wa kiume, basi ajaye atakuwa wa kike. Kama ukipata wa kike, ajaye atakuwa wa kiume. Utapata kila aina ya watoto.
Kwa hiyo unataka nijaze darasa mule ndani?
Jamani we naye.
Ni kweli kwamba Zuu ndio mama Tandi, na nilipanga nije kukuambia yeye. Kwa hiyo naomba tu ulifahamu hilo, na pia hakuna jambo baya lolote ambalo linaendelea.
Hakuna jambo baya. Unanifanya mimi mtoto. Na ujio wako wenyewe unaonyesha dhahiri kwamba wewe ni mzoefu wa kwenda pale kwa mama Tandi. Isitoshe, inaonekana kuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia bila mimi kujua. Chiko, wewe wakunifanyia mimi hivyo?
Kiukweli hakuna chochote, kwa sababu una haki pia ya kuhisi, lakini unaweza ukahisi ikawa tofauti pia. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwamba Zuu mimi ni mzazi mwenzangu, kwa hiyo kwenda pale sio kwamba naenda kwa ubaya. Na ukijaribu kuangalia, kuna wakati alinielezea matatizo yake ambayo alikuwa anamkabili, na mimi nilijaribu kuvaa ile nafasi kwamba mzazi mwenzake, nikaona hakuna haja ya kutomsaidia, na ndio maana nikajaribu kumsaidia. Alikuwa na changamoto ya makazi. Kwa hiyo baada ya kuisolve na maisha mengine yakawa yanaendelea. Kwa hiyo hakuna jambo lolote baya.
Baba Tandi, naomba nikuombe kitu mume wangu. Kesho tumpeleke Tandi kwa mama yake, kwa sababu maisha mama Tandi anayoishi sio maisha mabaya sana. Anaonekana anaishi vizuri, anakula vizuri. Kwa nini tusimchukue Tandi tukampeleka kwa mama yake? Alafu sasa mimi na wewe siku tukitaka kumuona mtoto wetu, tutakuwa tunamfuata kule kama familia. Tunashinda naye, tunacheza naye. Baada ya hapo mimi na wewe tunaondoka tunarudi kwetu.
Nisikilize. Miongoni mwa vitu ambavyo naweza nikasema kwamba nashukuru kutoka kwa Zuu ni baada tu ya kunipa zawadi, na zawadi yenyewe ni ya mtoto Tandi. Nilifarijika sana, lakini nilipokuja kugundua kwamba hastahili kuwa mama, ndipo nilipoamua kumchukua mtoto wangu na kuanza kumlea mimi mwenyewe. Kwa hiyo sitamani ije kutokea mtoto wangu akiwa mdogo kiasi hiki akalelewe na mama yake, kwa sababu mama yake namfahamu, ni mwanamke ambaye bado hayupo tayari kuwa mama. Unajua, sio kila mwanamke anaweza kuwa mama. Hilo unatakiwa ulifahamu, na ndio maana unaona nalazimika kumlea mimi mwenyewe mtoto wangu. Kwa hiyo siwezi kuruhusu Tandi akalelewe na mama yake, hali ya kuwa namfahamu A to Z mama yake. Kwa hiyo naomba uliweke akilini hilo.
Baba Tandi. Chiko. Hivi kwa nini huyu mwanaume anamng'ang'ania huyu mtoto?
Mume wangu, nafanya yote haya kwa sababu yako na kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Najua wewe unaona kama nakukwaza, ila wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani upendo wangu usivyokuwa na kipimo juu yako. Na pia siku nyingine ukiona kuna jambo lolote nastahili kulifahamu mkeo, niambie tu mapema na sio kuendelea kukaa nalo kimya, kwa sababu siku ikitokea nikajua kama hivi naumia sana. Kwa hiyo kuwa mwazi kwangu, haijalishi nitaumia au nitalipokea vipi, lakini endapo utanieleza mapema kwa upendo, ustaarabu, kama mume na mke, nitakuelewa mume wangu na kuomba kwa hilo.
Ni kweli naweza kumwambia sasa hivi kwamba Funango na hapana.
Chiko, mume wangu, naongea na wewe.
Nimechoka sana mke wangu, nahitaji kupumzika.
Sawa mume wangu, pole.
Hello, habari. Kwa majina naitwa Chiko, wengi wananifahamu kama mchungaji wa Big Boss, lakini kazi ambazo nimeigiza ni nyingi sana. Lakini mbali na uigizaji, mimi ni MC mzuri sana wa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana sherehe yake na anahitaji mtu wa kusherehesha, basi anaweza akawasiliana na mimi MC Chiko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0755 742 500. Basi utakapopata namba hii unaweza ukapiga simu au ukatafuta WhatsApp pia inapatikana. Kwa hiyo kama una shughuli yako iwe ndani ya Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, utakapohitaji huduma yangu, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba. Utakuwa umepata vitu viwili, umepata MC na umepata pia mwigizaji ambaye natamba sasa.